Naona ujiamini wewe, mbona uko mwenyewe?
Me yes.
Hebu jiulize, Epiq Bongo Star Search mwaka 2013 ingekuwa wapi bila waimbaji na magita yao?
Dia, dia, I love you, we mama, nakupenda dia, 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 nakupenda dia, dia, I love you, we mama.
Me yes.
Uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama wengine wanavyodhani, bali uzuri tabia.
Poa tu. Me yes.
Sogea karibu nikueleze nayo nisibu.
Sikiliza brother, mimi sio chief judge. Yes.
Oh yes.
Najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea, na kuomba dada mpenzi wangu unisamehe.
Chukua fomu. Oh sorry.
Why?
Mimi na salama tushakubaliana.
Na umempitisha?
Nimepita raundi ya pili. Sasa nadhani kesho tutaonana tena kuweza kujua nini kilichojiri. Kwa hiyo kikubwa mimi kurudi saizi kujiandaa na kesho na kufanya mazoezi ili niweze kufanikisha malengo yangu.
Kiukweli kabisa Dodoma ni moja kati ya miji ambayo ina mishemishe nyingi sana. Nikiongelea mishemishe nyingi sana naongelea harakati ambazo zinapatikana hapa kama hivyo unavyoona. Si unaona watu sasa hivi wanapiga mzigo kuhakikisha wanatengeneza chapaa.
Epiq Bongo Star Search kamua.
Shari kama kuimba basi labda nchane kidogo.
Tupige story na wakazi wa Dodoma. Shika vile Dodoma hivi watu wengi nikikutana nao wanachana tu hip hop sana, ndio imekaa hivyo.
Si ndo ilivyo kama ada. Da, vipaji viko sana yani, mimi mwenyewe yani mzuka sana yani, kamanda naongoza kikosi.
Tusigombane kisa message dia, baby sijui.
Aha, yeah, nite BS akahe Money Box.
I'm a free soul flying high, flying high.
Yeah, watu wana talent nyingi sana.
Dodoma kuna vipaji vingi kama unavyojua, Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu hii.
Kuna vipaji vikubwa, najua watu wengi wanajua kuimba sana.
Walipofika Dodoma, majaji walifikia hoteli ya New Dodoma, eneo la utulivu lenye mimea na bustani. Ndani ya New Dodoma Hotel, vyumba ni vikubwa na vyenye AC, Wi-Fi internet, restaurant ya Ndibwa yenye continental breakfast na migahawa ya conference, bila kusahau swimming pool. Usikose kujiunga nasi baada ya mapumziko ya muda mfupi tukiendelea kusaka vipaji.
Milioni 50 ni hela nyingi, juhudi zinahitajika, na kati ya nyinyi ni mtu mmoja tu ambaye ataenda Dar es Salaam.
EBSS 2013 Kamua.
Kutoa msaada pale unapohitajika ni mojawapo ya tamaduni zetu kama kampuni. ZANTEL, part of Etisalat.
EBSS 2013 Kamua.
Na msako wa superstar mpya wa Tanzania bado unaendelea. Hii ni siku ya pili ya usahili ndani ya Dodoma. Maisha Club ndio sehemu ambako usahili ulikuwa ukifanyika. Kama mwenyewe jinsi umeweza kujionea, watu 13 wamepata nafasi ya kipekee katika siku ya jana kuweza kwenda katika raundi ya pili, na hii ni siku ya pili ya mchujo. Kumbuka ni watano tu, labda watano tu wanaweza kupata nafasi ya kuwakilisha Dodoma mwaka 2013 kwenye Epiq Bongo Star Search Kamua.
Najua kama umelala na uwezi amka, wewe Wewe.
Asante.
Ulikuwa wapi wakati nateswa na mapenzi? Ho, ho, ho.
Tena una bahati, umepata mke safi mwenye kumjua mume kwa zote hali.
Ndege makini hujui nani namwita. Chozi lantoka ntazamapo angani naona sura ya Rita.
Sikujuta wala sikulalamika, sababu nami nikukupenda sijafanya makosa.
Tukipata watu watano wazuri tutawachukua, lakini hatutachukua kwa sababu tu ya kukamilisha namba. Wakipatikana wazuri ambao ni watano tutaenda nao, wakikosekana hatuchukui mtu.
Kweli nimeamini dunia hadaa, walimwengu shujaa. Nimeamini binadamu wana roho za ajabu sana.
Nami ndo nilivyokupenda tangu zamani. Moyo uliniuma pale ulipoweka donda.
Kwa shala macho kuna kitu ulitaka sema we moyoni mwako, kwanza machoni mwako nikatamani kukuita, moyo wangu kasita baby.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Yeah.
Sikupendi kwa sababu hujanidanganya hata siku moja. Nakupenda kwa sababu tumeshakuwa kitu kimoja.
Sitakuwa nikifika nyumbani kwako, aibu nilopata ni kubwa sana.
Amwelapa.
BSS.
Yes. BSS. Yes. Leo nimetimba, nataka nikamate cash 50,000 na gana na umaskini.
Zantel.
Zantel. Ya Zantel, mtandao wa ukweli. Mwanzo sikukubali, nikaona labda mambo fulani kama matapeli, lakini na chati na chonga na bonga.
Tisha.
Kwa washiriki ambao watakuwa wanapita kwenda Dar es Salaam ambako wataenda kuwakilisha mkoa wao, watakuwa wanapewa ticket.
Mnaona hizi? Hizi ni ticket za EBSS. Tuna ndege. Kwenye hii grupu kuna wangapi ambao wanaenda? Wawili. Kuna wawili safari yao itaishia hapa hapa. Mmenisoma? Mshiriki namba 92. Asante sana kwa kufika, safari yako imeishia hapa hapa.
Hata hivyo naweza nikasema hii yenyewe nilikuwa nashiriki kwa mara ya mwisho. Naelekea labda upande huu sina bahati napo.
Mshiriki namba 95, hongera sana kwa juhudi zako, tumeziona. Unapanda pipa kwenda Dar es Salaam. Karibu na hongera sana.
Nahisi ni furaha sana yani. Nikicheki jina langu lipo katika tiketi, unajua.
Muonyeshe wale wakazi wa Dodoma.
Umeona, hii ni tiketi ya ndege ujue, mwaka huu tunaondoka toka Dodoma na ndege.
Mshiriki namba 93 unaaga mashindano ya mshiriki namba 91, hongera sana, unaenda Dar es Salaam. Asante kwa kushiriki brother.
Asante sana wazazi wangu kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha mpaka mimi sasa hivi nimefikia hapa. Kwa huduma zote ambazo mmenipa. Baba Jackson Madules, Mama Selina Chiseo, nawapenda sana nyinyi raia.
Milioni 50 ni hela nyingi, juhudi zinahitajika, na kati ya nyinyi ni mtu mmoja tu ambaye ataenda Dar es Salaam. Kwa hiyo namba 88 Abdalla, wewe ndio unaenda Dar es Salaam.
Hongera sana.
Uamini kilichotokea au?
Naamini kilichotokea.
Kwa ndoto zako za muda mrefu sana.
Ndio, naamini kwamba kilichotokea ni sawia, lakini na furaha tu. Najua mamangu atafurahi sana.
Safari ilikuwa ndefu na kama mnavyojua hatujaja hapa kumchukua kila mtu. Trezo, hongera sana. Njoo uchukue tiketi yako baba.
Jamani.
Hisia za washiriki ziko juu sana. Mvutano ulikuwa umefika kileleni, lakini jambo moja la uhakika ni kwamba washiriki hawa waliwapenda sana mama zao.
Mamangu, mamangu, mamangu mimi aliniambia niende nikashiriki. Mamangu.
Imebaki moja. Tiketi yangu ya pili inaenda kwa mdada Adelina Mdo. Hongera sana. Dogo, pole sana, asante kwa kushiriki.
Mambo.
Shwari.
Una furaha sana naona mpaka machozi yanakutoka.
Ndio.
Vipi? Embo onyeshe kule nyumbani.
Unajua kama nilivyokuambia tunazidiana, so watu ambao wako mbele ina maana au waliochukua fomu naweza kukubali kwamba labda walikuwa juu yangu.
Kwa maneno, mmoja wenu tu ndo atakuwa amepata nafasi ya kwenda Dar es Salaam kuendelea na mashindano ya EBSS 2013. Mmenielewa? Sawa. Mshiriki namba 74, safari yako imeishia hapa. Asante sana kwa kushiriki. Mshiriki namba 78, safari yako imeishia hapa. Aneli, hongera kwa juhudi zako, wewe ndo unaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tiketi hii hapa ni ya kwako.
Kubwa. Nilivyoenda raundi ya kwanza jinsi ulivyoniona, majaji walitambua na kitu zaidi ya, lakini kwa nafasi ile sikuweza kukionyesha, ndio maana nashukuru akaweza tena kunipa nafasi nyingine.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ni Epiq Bongo Star Search mwaka 2013 Dodoma Kamua. Ni washiriki 6 waliopata tiketi ya kwenda Dar es Salaam kuwakilisha kwenye 50 bora, wakiwemo Abduli Kagoi,
Tena unapata umepata mke safi.
Chozi latoka ntazamapo angani naona sura ya Rita.
Trezo Faiz,
Mashallah macho kuna kitu ulitaka sema we moyoni mwako.
Adelina Mdo,
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu.
Amani Jackson,
Oh, sitakuwa nikifika nyumbani kwako.
Christiana Lois
Leo nimetimba, nataka nikamate cash 50,000 na gana na umaskini.
na Elin Gimwa.
EPIQ Bongo Star Search 2013 Dodoma, Kamua. EBSS 2013 Kamua.
Mnakumbuka hii? Hapa ni Haji Ramadhani, mshiriki wa Bongo Star Search mwaka 2011. Naweza nikasema the winner mwaka ule. Nimepata mafanikio makubwa sana kutokana na hii Bongo Star Search kwa sababu nimeweza kumiliki nyumba, nimeweza kumiliki gari, nimeweza kuwa mwanamuziki mzuri, nafanya kazi kwenye bendi kubwa Tanzania. Ili upate mafanikio, fanya kile unachokiweza, onyesha uwezo wako na onyesha jinsi kipaji chako jinsi kilivyo. Usiogope. Usimwogope mtu.
Faraja hii ni msimulie nani? Oh, dunia hii yote humu kiganjani, uhuru huu usio na kifani, maneno haya umbiki kinywani. Soma alama za nyakati, usije kuja kuhamaki. Tazama usipitwe, usipitwe na wakati. Mtandao huu ni msimulie nani? Maneno haya umbiki kinywani.
ZANTEL, part of ETISALAT.
Hello, naitwa Menina Atik, ni mshiriki wa BSS mwaka jana 2012. Washiriki wa mwaka huu mnaoenda kushiriki katika shindano, si lazima ukienda kushindana ushinde. Uweze kujiwekea hivyo, siku ukitoka utaumia sana. Na nyimbo yangu inaitwa Dream Tonight, mmeisikia lakini anyways, inaitwa Dream Tonight, inapigwa kwenye media. Bila Bongo Star Search nisingejulikana, Menina asingekuwepo.
EBSS 2013 Kamua.
Safari inaendelea. Tulisaka vipaji kutoka Dodoma, tunaenda mkoa wa Mbeya kumtafuta mwanamuziki na superstar mpya wa Tanzania.
Mambo vipi? Natumai tumekuwa pamoja katika usaili ambao umepita na umeona vipaji ambavyo tumevipata kwenye Epiq Bongo Star Search mwaka 2013 tukiwa tunasema kamua.
Epiq Bongo Star Search
2013 Mbeya.
Kamua ra.
Lakini baada ya safari ndefu sana hatimaye tumeweza kufika katika mji wa Mbeya.
Kiukweli hamna jaji ninayehofia kulingana na uwezo nilikuwa nao.
Salama ndio huwa kidogo anawapa watu moto.
Salama, wewe umeolewa au una boyfriend?
Haya ni maisha yangu ambayo ni sitaki kuyazungumzia, kwa hiyo kama vipi kaushia tu hilo swali.
Kuna watu wanaonifahamu ambao nilikuwa naimbaga nao kanisani pale. Mimi ni mwimbaji mzuri sana, tena sio mwimbaji wa kuimba tu hivi, I read music.
Kuna mama fulani akawa anazingua, anaonekana muuni huyu, Hamisi saini kitu mpaka akate nywele, nikazikata, chezea mimi na hela.
Kubwa zaidi ni kuambie kilichotuleta hapa ni kuja kutafuta vipaji.
No night in Zion girl, no night.
Yeah, mwaka huu kwenye kamua ya mwaka 2013 Epiq Bongo Star Search tunaweza kumpata mrithi wa Walter Chilambo tokea hapa Mbeya nyumbani kwao, akapokea bendera tokea kwake.
Mbona upo doro, mbona upo doro, ai ai.
Unapozungumzia talent katika TZ, Mbeya lazima uiweke.
Napenda muziki mimi kuliko kitu chochote.
Umefika wakati labda umefika na mimi nionyeshe kipaji changu kwa Watanzania.
Nadhani na mimi ndio mmoja kati ya competitors sasa hata wa ushindi wenyewe.
Na labda kama ufahamu, mshindi wa mwaka jana mwaka 2012 Epiq Bongo Star Search ambayo tulikuwa tunasema funguka, yeye alipitia tiketi ya Dar es Salaam, lakini ukweli uzao wake unatokea ndani ya Mbeya.
Kwa Epiq Bongo Star Search kwangu ina maana kubwa sana, nashindwa kuielezea ina maana gani, lakini ina maana kubwa kwa sababu maisha yangu sasa hizi ndo yamekuwa hivi mazuri kiasi, inanisaidia kupata vitu mahitaji yangu ya kawaida. Najuana na watu wengi sana, nimekutana na watu wengi ambao kwangu kwa hali ya kawaida ingekuwa vigumu sana kuwafikia.
Hizo milioni 50 kwanza, kitu cha kwanza
nitapromosha mjengo.
Tutafungua sehemu ya kutolea muziki.
Yeah, things like that, a lot of things, but especially I would want it to boost that money, I would want to use it to boost my musical career.
Kikubwa tufahamu vipaji Mbeya vipo.
Ni BSS 2013 ndani ya Mbeya. Kamua, check it out.
Usaili wa mkoani Mbeya ulifanyika katika klabu ya starehe ya Vibe, club maarufu jijini Mbeya.
I know what this means, but I'm stuck in this routine on a different day. The sun tells me there is much more to see before I get killed.
Asante kushiriki.
Pengine nimeenda kwa style tofauti, maana nilienda na western music.
Sindano mbona waishika wewe wakati pa kuchoma na pachua mimi? Mgonjwa acha uoga, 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 kabla za kuchoma ushalegea. Je, nikikuchoma sutazimia?
Sawa, mimi sijaridhika.
No, yani hilo noma nikikupa dokta.
Umejitahidi. Asante kushiriki.
EBSS 2013 Kamua.
Yani kama sijaona kwenye show alafu nikaanza kujiuliza Master Salama mmeenda wapi?
Si unaona kuna majaji wengine anyway, nasikia tumepigwa substitution of bench. Sababu eti tumekosa ndege.
Walikosea kutuambia. Walituambia tunasafiri Jumatano, kumbe tunasafiri Jumanne. Kwa hiyo sisi tukaja Jumatano na tumekuja kiukweli kabisa Jumatano tuko hapa. Si ndio je? Tukakuta kuna watu wengine.
Kuna vijana ambao wako hapa wanafanya kazi Mbeya FM, ambao Mbeya FM tumekuwa tukishirikiana nao sana. Mmoja anaitwa Lambert, mwingine anaitwa Phrase.